Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya azima sultan, ya qadim al-ihsan, ya daima an-ni'am, ya kathir al-khair, ya wasi' al-ata, ya basit ar-rizqi, ya khafi al-lutfi, ya jamil as-sun'i, ya jamil as-satri, ya halim la ya'jal, ya karim la yabkhal. صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويا صاحب كل فريد، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير، وأنت عالم بها وخبير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف ممن يخاف منك، ونخاف ممن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، واحرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا يا الله يا الله يا الله. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي البشير النذير والسراج المنير، وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume sallam na kuwatakia radhi maswahaba zake ridwanullah alaihim, na kumwomba Mwenyezi Mungu kila lilokuwa jepesi atupe na kila lilokuwa zito atuondoshee, na kukidhia na haja zetu zote na kila ambayo yaliyo ndani ya mioyo zetu yeye anayajua. Hakika tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao wa rehma, mwezi wa maghfira na mwezi wa itku minan nar. Na kila mmoja wetu anaujua uzito wa mwezi huu, anajua faida za mwezi huu, anajua fadhila za mwezi huu. Mwenye akili tena haambiwi kwamba pania, bali yeye mwenyewe anajua kwamba mimi nifanye nini ili afanikiwe ndani ya mwezi huu. Huu ni mwezi wa tauba. Mwenyezi Mungu atupe tauba, tukubalie tauba zetu. Ni mwezi wa rehma, Mwenyezi Mungu atushushie rehma zake. Tukipata rehma zake basi tutakuwa tupo katika kutulizana katika kituo kizuri. Tukipata msamaha wake tutaokoka, tukiwachwa huru na moto tutaokoka na kufaulu. Ambayo yote haya yamo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umeshushwa Qur'ani, mwezi ambao ndani yake kuna Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ambao huo mtu Mwenyezi Mungu akimwafikia kufanya amali njema, basi kama aliyofanya amali hiyo kwa muda wa miaka 83, nani anataraji kufika umri wa miaka 80 hapa? Kwa hivyo ni fursa kubwa na ni neema zake Mwenyezi Mungu katika umma huu kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukapata kheri nyingi kama hizo. Kwanza ni Qur'ani hii tukufu ambayo sisi ndio tumeijia hapa kuisikiliza. Hakuna kitabu kilichokuwa kitukufu zaidi ya hiki, kimefuta hukumu zote zilizotangulia. Hapana budi mtu lazima afuate kitabu hichi akitaka ukweli na akitaka haki na akitaka kuokoka duniani na akhera. Na ndani ya Ramadhani kuna Lailatul Qadr. Lailatul Qadr hii ambayo haijulikani ni lini. Ilipokuwa haijulikani ni lini, kwa hivyo mtu atapania tokea siku ya mwanzo kufanya amali njema kwa kuchukua hadhari asijakapitiwa na usiku huu akawa yeye amejibweteka. Wachilia mbali tena kufanya maasi au kufanya upuzi.
Kwa hivyo na ndani ya mwezi huu kuna kheri nyingi. Ukifanya kheri moja unalipwa adhaafan adhaafan. Sunna yako hii itoshe, sunna unaifanya ndani ya mwezi huu kama ni faradhi katika miezi mingine. Angalia hiyo faradhi sasa itakuwa na uzito gani? Ikiwa ni sunna kama ni faradhi ya miezi mingine. Yes, faradhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuafikie hii kutuweka hai na tukauwahi mwezi huu, tujue kwamba ni neema kubwa Mwenyezi Mungu katupa. Kwa hivyo tuilinde hii neema isije ikatutoka. Na neema inaponyoka kwa maasia, neema inaponyoka kwa kuacha kushukuru. Na mponyoka mtu ikimponyoka sasa ndio anagutuka, kumbe mimi nilikuwa na kadhaa wapi, kisha kutoka haisaidii kitu. Na siku kama leo hapa tunazungumza, kila mwaka palikuwa na tukio ambalo linabudi kuelezwa. Mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani, siku kama hii ya leo amekufa mwanachuoni mkubwa katika wanazuoni wa Kiunguja ambaye ni Al-Alim Al-Allama Al-Habib Al-Sayyid Hamid bin Sayyid Mansab bin Ali bin Sheikh Abubakar bin Salim. Huyu bwana kazaliwa Unguja mwaka 1319 na amekufa 1385 akiwa amekufa na umri wa miaka 66, rahmatullah alayhi. Bwana huyu bibi yake yeye mwenyewe ni sharifu, inakwenda nasabu yake mpaka Sayyidina Imam Sheikh Abubakar bin Salim, na huyu anakwenda mpaka kwa Sayyidina Imam al-Ustadh al-Azam al-Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Balawi ila akhiri nasabi sharif. Na bibi yake huyu mzalia baba ni katika ukoo wa Al-Shatiri, na mama yake katika ukoo wa Al-Shatiri, na mkewe ambaye alizaa naye Al-Allama Said Ahmad Hamid Mansab na Said Muhammad bin Said Ahmad Hamid bin Said Hamid Mansab, mkewe pia alikuwa katika Al-Shatiri. Na bwana huyu muda mwingi alisomesha skuli, kusomesha lugha kama ya Kiingereza, pamoja kwamba alikuwa ni mwanachuoni mkubwa na alikuwa ni imamu katika msikiti wa Ijumaa wa Forodhani, kisha akauacha uimamu, kisha alikuwa akisomesha darasa msikiti bara Ukutani, na akasomesha darasa hapa msikiti Gofu. Na siku kama leo, baada ya kuwa Sheikh Suleiman Al-Alawi, huyu mwanachuoni mkubwa Al-Alim Al-Allama Sheikh Suleiman bin Muhammad Al-Alawi rahmatullah alayhi, alikuwa mgonjwa yuko Dar es Salaam, akamtuma Al-Habib Said Abubakar Shibli bin Said Umar Kullateni aje Unguja hapa kumwambia Said Hamid kwamba ukiandama mwezi wa Ramadhani ashike darasa hili ambalo la Jalalaini. Na hiyo ilikuwa ni kutoka kwake Sheikh Suleiman Al-Alawi na kuonesha utaratibu wa msikiti huu, si kwamba labda kulikuwa kuna kamati ikae kamati iamue wavutane, kama kunapigwa kura, huyu aseme hichi, yule aseme kile. Amri ilikuwa ni ya yule ambaye alikuwa anaongoza darasa, anaongoza msikiti, akisema jambo yeye basi husikizwa na huwa limepitishwa lile jambo. Basi Sheikh Suleiman Al-Alawi baada ya kuwa kujihisi kwamba hatoweza kusomesha, akamtuma Said Abubakar Shibli aje Unguja amwambie Said Hamid ukiingia mwezi wa Ramadhani asomeshe darasa hili, na kwamba likitokea jambo la kumpinga ikiwa imeshindikana kusomesha yeye, basi asomeshe mwanawe Said Ahmed Hamid Mansab. Tazama watu hawa wanaona mbali. Basi akaja Said Abubakar Shibli akamwambia Said Hamid na akapokea kama ilivyotoka kwa Sheikh Suleiman Al-Alawi mwezi ukaandama, akaja hapa akasomesha darasa mpaka ikamalizika, ikawa ndio mwisho wake. Mwenyezi Mungu akamkhitari na akafa ndani ya msikiti huu pahala hapa hapa nilipokaa mimi. Baada ya kusomesha darasa, akawa Mwenyezi Mungu ameichukua roho yake, baada ya kuonekana bwana huyu pumzi zimeanza kumzidia na kuanguka hapa. Na siku hiyo alisalisha yeye mwenyewe hapa alasiri, na anasema alivaa juba la Al-Qutbu Al-Habib Umar ibn Al-Habib Ahmad ibn Abubakar ibn Sumait, ndio juba ambalo alikuwa alisomeshea hapa. Na kwa kweli huyu bwana alikufa na mwisho mwema kidhahiri kwa mambo yote yaliyokuwa yamejitokeza hapa.
Huyu bwana amekufa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa yumo ndani ya somo, amekufa hali ya kuwa yuko tahara, amekufa hali ya kuwa ameshika kitabu cha Mwenyezi Mungu, amekufa hali ya kuwa yumo ndani ya itikafu msikitini, amekufa hali ya kuwa ameelekea kibla, amekufa tena. Utajaza wewe mwenyewe kila unaona unaweza kuingia hapa kwa mnasaba wa siku kama hii ya leo ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukamkuta mtu ametoka roho sehemu kama hii, basi utajua kwamba huyu Mwenyezi Mungu amemruzuku husnul khatima, na sisi Mwenyezi Mungu tunamuomba aturuzuku husnul khatima. Hii ndiyo kwa ufupi mno kabisa juu ya tarjama yake bwana huyu, na mambo yake ni mengi tosha kwamba kumtoa mtoto akawa ni mwanachuoni mkubwa ambaye alikuwa chini ya malezi yake na chini ya usomeshaji wake, kisha akampeleka kusoma Hadhramauti ambaye ni Al-Habib Al-Alim Al-Allama Said Ahmad bin Said Hamid Mansur rahmatullahi alayhim ajmain. Hii ndiyo kazi ambayo inayofanywa na watu kama hawa watukufu, na aghalabu yani mara nyingi katika koo kama hii tukufu utakuta wameshikana kama hivi, mtoto, baba, babu, babu mpaka juu kwa Mtume za sallam, wote ni wanazuoni, wote ni wacha Mungu. Ni nadra hii kupatikana katika koo nyingine. Humu ndio asili yake hasa, ndio aghalabu kupatikana. Kisha utokea katoka mwingine kaenda jonga kufanya makosa makosa yake, kisha akarudi kwa baraka ya kizazi cha Bwana Mtume za sallam hichi. Kisha siku leo unafanya hauli mbili hapa yake bwana huyu tunamtaja, pia ina hauli ya Said Abdul Wahhab bin Said Alawi bin Said Abdul Wahhab Jamalillaili rahmatullah alayhi. Huyu bwana yeye pia alikuwa ni mwanachuoni na ni mtoto wa mwanachuoni. Babake Said Alawi mwanachuoni mkubwa na katika watu waliokuwa maarufu kwa fani ya faraid ya mirathi. Huyu kasomesha hapa darasa ya Ramadhani kwa kumuona baada kuwa Sheikh Harith kuwa mara nyingine anakuwa anataadhar, anakuwa mgonjwa, anashika darasa yeye. Kisha akashika darasa pia mara nyingine akiwa akapatwa na udhuru, huyu anakuja Sheikh Muhammad Salim Makka, pia akasomesha na Sheikh Muhammad Abdullah Al-Hinai. Hawa wote hawa mabwana, Mwenyezi Mungu awarahamu, walikuwa katika sehemu kama hizi za darasa za dhuhuri na alasiri. Na huyu Said Abdul Wahhab pia alikuwa na darasa zake katika msikiti wa babake, msikiti wa Rajab Majestic pale, akisomesha baina al-maghrib wal isha. Na kwa kweli alikuwa akihuisha, akisomesha tasawufu, akisomesha fiqhi, na alikuwa na wanafunzi pale watu wazima. Katika hao yuko mmoja Said Mahfudh alikuwa akihudhuria na wengine, lakini bahati mbaya baada ya kufariki darasa lile limekufa. Sasa msikiti umeshikwa na hao watu wenye msimamo mkali. Ni jambo la kusikitisha sana. Ni msikiti ambao ulikuwa ni msikiti wa kwetu, ushikwe na watu wetu, lakini sasa umeshika hawa watu ambao wenye misimamo mikali. Hasa mambo kama haya inatakiwa sisi wenyewe tuwe na hitimamu katika kusoma, lakini jambo la kusikitisha sana, watu kusoma hawataki bwana. Wameamua wamenuia kwamba nawaitu an ataalla alla ataallam, nimenuia kwamba kutokusoma. Watu wamenuia sasa, hawataki watu kusoma, na kusoma ni kitu kitukufu. Ilmu nuru, waljahlu dhulmun, waljahlu dhulma, elimu ni nuru na ujinga ni kiza. Ujinga ni kiza. Kwa hivyo watu wanatakiwa wasome, kila mtu anatakiwa asome. Kusoma kuna watu maalum bali ati kina fulani wao ndio wamehusishwa kwa ajili ya kusoma. Kusoma kila mtu anatakiwa asome kwa maneno ya Mtume sallam, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Kutafuta elimu ni jambo la lazima, limelazimishwa kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Aseme kwa inazungumzwa tarehe tu ya watu wakubwa waliotoka ndani ya visiwa hivi, mtihani mkubwa uliotupata, tumekuwa maskini, mayatima, hatuna kitu, hatuna kitu. Watu wanakuja watu kutoka nje wanataka kutuelimisha sisi, basi huo si msiba. Majumbani ati watoto hawa ati wanafuatwa wao majumbani kusomeshwa yale mambo ya kizungu yale. Baada kutoka mtoto akaenda kimadrasa akasomeshwa akapata adabu, ati mwalimu aende nyumbani akasomeshwa watoto. Kwa hivyo huo ndio msiba uliotupata hapa.
Lazima tuambizane ukweli. Yule akiona kwamba ukweli umepata unamchoma choma, stahimili tu, ndio hatuna vya kufanya, inabidi lazima ukweli uzungumzwe. Na darasa hili ni darasa kongwe kabisa, hili darasa kongwe lina miaka 100 na zaidi nyuma huko, na alhamdulillah limepata nguvu kubwa ajabu ya mabwana waliotangulia mpaka huko mwisho likaja likatwa mikononi na mashehe zetu wa Kenya hawa, al-alim al-allama Said Muhammad bin Sharif Said al-Bidhi na al-ustadhi Said Saleh bin Hassan bin Said Muhammad bin Hassan Sheikh Bahasani, ambaye hali yake si nzuri, Mwenyezi Mungu ampe afia na siha na nguvu, na al-Habib mufti wa Kenya Said Ahmad bin Said Ahmad Said Ahmad ibn Habib Ahmad Badawi Jamalillayl. Hawa ambao ndio wamelitia nguvu ili darasa, na al-Ustadh Sheikh Said bin Hassan, Said Ali bin Hassan, hawa ndio wamelitilia nguvu na likawa limeimarika zaidi darasa hili. Alhamdulillah, Mungu awajaze kheri. Na hivi sasa anakuja mtoto wake al-Ustadh ambaye ni Said Arif, Said Saleh Arif, huyu ambaye yuko karibu sasa miaka 6-7 takriban anakuja, na alikuwa akiongozana na Said Muhsin bin Ali Ali Darus maarufu akijulikana kwa jina la Abu Alama, ambaye ametutoka baada ya kupita Ramadhani mwaka huu uliopita. Mwenyezi Mungu amrahamu, ambaye ni msiba mkubwa umetupata kwa kweli. Yeye ndio katika mzee aliyekufuatana naye huyu ustadhi wetu na kuja kushajiisha darasa hili. Mwenyezi Mungu arahamu yeye na mashekha wote tunawataja ambao ni waasisi wa darasa hili, ambao toka mwanzo walianza darasa hili halijulikani tarehe yake limeanza lini. Ni darasa kongwe, darasa ambalo kila mtu hapa mbele alikuwa akishika Jalalaini. Lakini sasa hivi kwa vile watu wamekuwa na fahamu nyingi, watu hawataki kushika vitabu. Hata Jalalaini pengine mtu akiambiwa unasikiza tafsiri gani kule, pengine asijue kama inasomeshwa Jalalaini. Huo ndio mtihani mkubwa. Msikiti mzima huu uliko kushika vitabu vya Jalalaini, na hasogei mtu kumbele akaja akajikalia tu. Wanaokaa mbele ni watu wazito. Hawa jamaa kina daktari wanatambua watu wazima walikuwa kwa kina Dr. Omar. Tunaja kusema mengi, lakini ni vitu ambavyo tuseme labda tutazindukana, labda tutakuwa na uchu, labda tutakuwa na masikitiko, kwa nini tumekuwa tuko hivi. Tumekaa sasa tasoma Qurani, pengine mtu atamsahafu asiushike akaangalia nini kinachosomeshwa hichi. Kwa hivyo huu ni msiba, Mwenyezi Mungu aturudishe huko walipokuwa hawa wazee wetu na mashehe zetu. Mwenyezi Mungu yeye atakalo huwa, tunamuomba Mwenyezi Mungu arudishe, na tutanufaika ikirudi hali kama hiyo. Ikiwa itakwenda itafifia itafifia itafifia, ni hatari na utatokea msiba mkubwa sana. Mwenyezi Mungu asijalie hayo. Tuko katika suratu An-Nisa na aya hizi ni aya za mirathi. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al hadithi kitabullah wa khayra al hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Wa bisanad muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, ila akhir al-aya. Sadaqa Allahu al-azim. Yusikum Allahu fi auladikum, anakuamrisheni nyinyi Mwenyezi Mungu katika watoto, jambo la watoto wenu. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, ana huyu mwanamume mfano wa mafungu ya wanawake wawili.
Fa in kunna nisaa, wakiwa wanawake, fawqa thnataini, zaidi ya wawili, falahunna thulutha ma tarak, wana wao wanawake hawa zaidi ya wawili au wakiwa ni wawili. Hapa aya imetaja zaidi ya wawili, basi hata wakiwa wawili wana nini? Falahunna thulutha, wana thuluthu mbili, yani two third. Ma taraka, kile alichokiwacha huyu maiti aliondoka huyu. Wa in kanat wahidatan, aliowachwa ikiwa ni mmoja tu mwanamke, falaha nisfu, ana yeye nusu ya mali aliyowacha yule maiti. Wali abawaihi likulli wahidi minhuma sudus mimma taraka, na wazazi wake wawili, yule jamaa aliowacha yule aliyekufa yule, na kawacha binti yake, ndio huyo aliyetajwa apatapata nusu ya mali yake. Sasa na wazazi wake wawili, wali abawaihi, na wazazi wake wawili, likulli wahidi minhuma, ana kila mmoja katika hao wawili asudusu, atapata sudus, yani 1/6, 1/6, mali yote ile iwe fungu sita, fungu moja atapewa yeye, ndio sudus. Na ukiambua nusu, maana mali imebwa fungu mbili, fungu moja ndio kachukua yule binti. Tayib, ikisha huyu baba huyu baada ya kisha kuchukua yule binti nini nusu yake, na huyu mama kishachukua sudusu yake, huyu baba atachukua sudusu yake na atachukua kilichobakia. Haya mambo ya mirathi, ikiwa mtu kajishughulisha na mirathi, kinachoelezwa atakuwa anakifahamu. Kama hakuwa anajishughulisha na mirathi, ataona kama kishina sasa hapa kinasema. Unafahamu eh? Na huyu mama huyu huwa wakati mwingine anapata thuluth, lakini kwa sharti asiweko faru warith, maanake asiweko mtoto wa maiti, wala isiweko adadu min alikhwa wala akhawati, isiweko idadi ya wanawake, ndugu wanawake au ndugu wanaume, ndio ataipata hiyo thuluth. Akiweko tu faru warith au adadu min alikhwa wala akhawati, hatoipata thuluth, atashuka atapata ndio hii thuluth hii. Kwa sababu hapa kuna nani? Faru warith, yuko binti hapo, kamfanya asiipate ile thuluth, na thuluth ni nyingi kuliko sudus. Kwa hivyo kapata sudus, na huyu baba akapata sudus pia, atachukua kilichobakia, yaani mtoto yule binti atachukua nusu yake, kisha itabaki nusu katika ile yote nzima itatoka sudusi moja, atachukua huyu mama, na baba atachukua sudusi yake, kilichobakia kitarudi kwa baba. Itakuwa baba akapata zaidi kuliko mama. Ndio wali abawaihi wala likulli wali abawaihi likulli wahidi minhuma sudus, na wana kila mmoja katika baba na mama, kila mmoja anapata nini? Sudus mimma tarak, kila tuacho le maiti. In kana lahu walad, pindi akiwa ana mtoto, yule bwana kaacha mtoto, na ikiwa imetajwa walad, yani mtoto sawa ni wa kiume au wa kike, itabidi wapate sudus sawa eh? Na ipita aya tu kwanza, kisha tutaingia ndani hiyo Jalalaini. Fa in lam yakun lahu walad, huyu maiti akitokuwa na mtoto, wawarithahu abawahu, wakamrithi yeye wazee wake wawili, baba na mama, fali ummihi thuluth. Unaona sasa kapata zaidi hapo, mama atapata thuluth. Fa in kana lahu ikhwatun, mama atapata thuluth, na yule baba atakuwa yeye ni asaba. Kuna mtu anasoma sauti sije kwa. Fa in kana lahu fa in lam yakun lahu walad, yule maiti yule akitokuwa na mtoto, wawarithahu abawahu, wakamrithi yeye wazee wake wawili, babake na mamake, fali ummihi thuluth, yule mama atapata thuluth. Fa in kana lahu ikhwatun, akiwa yule maiti kawa anao ndugu, fali ummihi thuluth. Unaona mambo hayo, mama yule atapata thuluth, itapungua baada ya kuwa apate thuluth, atapata thuluth, na thuluth ni 1/6. Mali imekuwa fungu sita, fungu moja anapewa huyu mama. Min ba'di wasiyati yusi biha au dain, yani baada ya kupitishwa wasia ambao amehusia huyu jamaa aliyekufa, yusi bilbinai lilfa'il au yusa biha au dain, ambayo tutakuja kuipita inshallah taala. Ikiwa amehusia Kwamba ana wasia wake, itabidi wasia upite mwanzo, kisha kama kuna mambo mengine, kuna haki zile zimefungamana na tarika aliyoacha maiti, haparithiwi mpaka zipite zile haki. Miongoni mwa hizo haki ni hii wasia, na kuna deni, na kuna deni la zaka, na kuna deni la kama mtu akuhiji, na haki za watu, na kuna rehani. Sasa akasema min ba'di wasiyati yusi biha au dain, baada ya kupitishwa wasia ambao amehusia kwa huyo bwana aliyokufa au huyo maiti aliyokufa kwa huo wasia, au deni, au kupitishwa kwa deni. Kuna deni anadaiwa, deni likalipwa, kisha ndio watu wakarithi. Haparithiwi bila kulipwa deni, haparithiwi bila kupitishwa wasia, haparithiwi bila kupitishwa kutolewa zaka kama ile mali kwenda kutolewa zaka, haparithiwi kama kuna mali imewekwa rehani, haparithiwi mpaka pagombelewe kila kitu. Tayib, abaukum, baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa, hamujui yupi wao aliye karibu kwenu kwa kutoa manufaa akawanufaisha nyinyi. Mwenyezi Mungu anasema maneno haya. Kwa hivyo huu ugawaji uliogaiwa huu, watu wamheshimu Mwenyezi Mungu na wamuogope Mwenyezi Mungu. Na ni ajabu kubwa, ugawaji huu umegaiwa kabisa Mwenyezi Mungu, ndio ugawaji ambao unawasumbua waumini Waislamu. Ugomvi kila siku kule mambo msingi. Ngumi zinapigwa kule ndani kule mambo msingi kwa ajili ya urithi. Mkubwa anataka kuchukua kitu kwa nguvu kwa sababu ya ukubwa wake, anawadhulumu wadogo zake. Kwa hivyo akenda mtu kinyume na ugawaji wa Mwenyezi Mungu, ajue Mwenyezi Mungu anamsubiri. Na hili ndio jambo ambalo linasumbua watu kwa kweli, lazima tuseme kweli. Akifa pahala mtu tu, basi jambo la kwanza ugomvi unatokea hapo kwenye mali kurithi, na haparithiwi mpaka yatekelezwe hayo anayesema Mwenyezi Mungu hapa. Wasia upitishwe kwanza, deni lilipwe. Kuna mengine hakutajwa hapa, kama kuna rehani, yule bwana akaweka rehani, ikagombolewa ile, manake ndo anadaiwa, kalipi wewe deni lake, kilichowekwa rehani kichukuliwe. Kama hakiwa mali ile inatolewa zaka, haijatolewa zaka, itolewe zaka. Ikiwa hakwenda hija, mali ile ipo ya kuweza kwenda aende hija, kisha watu ndio wagawane. Alafu hakuna kwamba mkubwa atachukua kwa sababu yeye ni mkubwa, au mwenye nguvu achukue kwa sababu yeye ana nguvu. Watu wachukue kama Mungu alivyogawa. Na mtu yoyote aliyokuwa kakasirika, ana hasira kwa kweli na maiti, hataki kumrithi, kwanza achukue ule ugawaji, kwa sababu kautoa Mwenyezi Mungu kumpea, si ukatae. Kisha kama anataka kugawa hiari yake, na kile akikataa, basi na maana amekataa kigao cha Mwenyezi Mungu alichomgawia. Hilo kosa jingine mbali. Kwa hivyo natakiwa ndio tunasoma Qur'ani, na Qur'ani ndio kitabu ambacho sisi tunatakiwa tukifuate. Kwa hivyo haya ni miongozo ambayo anatupa Mwenyezi Mungu katika kugawa. Lao mtu ameondoka ndani ya familia, vipi watu warithi? Mwenyezi Mungu anatugawia hivi. Kila mmoja wetu anatakiwa ajue mambo haya. Lakini kwa hii elimu ni nzito, basi imekuwa ni faradhi, lazima aweko mtu katika jamii ambaye anajua elimu kama hii, ili awasaidie watu wakitaka kurithi, awasaidie, awagawie. Abaukum, baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, la tadruna, hamujui, ayuhum, yupi wao, aqrabu lakum, aliye karibu mno kwenu, naf'a, kwa manufaa, kuwanufaisha. Faridhatan min Allah, hili Mwenyezi Mungu haya amegawa hii, haya ni kwamba ni fardhu, ni fungu hilo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana awe aliman, mjuzi kwa jua viumbe vyake, hakima, mwenye hikma katika mipango yake, hajakosea kitu hapo Mwenyezi Mungu, kila kitu kiweka sawa sawa. Sasa kama kuna mtu anaona kadhulumiwa, au wanawake wakaona kwamba mbona vigao vyote wanawake wanapata pungufu pungufu, basi waendelee kusoma, alafu watakuja kugutuka kumbe wao ndo wanapata zaidi kumbe kuliko hata wanaume, kwa sababu chao hakimhusu mtu, lakini kile cha wanaume kinarudi kwao. Huyo huyo mara atamwendea kakake, mimi bwana ugawaji, unajua fungu langu dogo limekwisha, nisaidie mimi leo. Kaka atamsaidia ndugu yake. Namna hii. Hiyo ndio hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yusikumullahu, yani yaamurukumullahu, anaamrisha nyinyi Mwenyezi Mungu, fi sha'ni auladikum, katika jambo la watoto wenu, bima yudhkaru, kwa hayo ambayo yatakayotajwa. Lidhakari, ana mwanamme, minhum, katika hao watoto, mithlu hadhi, yani nasibil unthayain, mfano wa fungu la wanawake wawili.
Ai idha jitamaata, pindi wanawake wawili hao wakikusanyika, mahu pamoja na yule dhakari mwanamume, falahu nisfu mali, yule mwanamume ana nusu ya mali, walahuma, na hao wanawake wawili, anisfu, na wao wana nusu. Unaona, jamaa kafa kawacha milioni 1, milioni 1 ile 500,000 za yule mwanamume na 500,000 za wale wanawake wawili mabinti hao wa yule maiti. Hawa wanawake wawili kila mmoja atapata 250,000, 250,000. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu anasema lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, ana huyu mwanamume mfano wa fungu la wanawake wawili. Wanawake wawili kila mmoja ana 250,000 katika milioni, ukizikusanya 500,000 basi ndio zake huyu mwanamume, ndio nusu 500,000. Na hizi 500,000 kwa wanawake wawili atagawana kila mmoja 250,000. Tayeb, walahuma nisfu, na hawa wanawake wawili wana nusu. Fa in kana mahu wahidatun, huyu mwanamume ikiwa yuko na ndugu yake mmoja tu, falaha thuluthu, yule mwanamke atapata thuluth. Walahu thuluthani, yule mwanamume atapata thuluthu mbili. Unaona, ana lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, yule atapata thuluthu, yeye atapata thuluthu mbili, kama fungu mbili kwa wale wanawake wawili. Wa in infarada hadha almala, huyu mtoto wa kiume sasa yuko peke yake, jamaa kafa kaacha mtoto wa kiume peke yake mmoja, mali yote itakuwa ni yake. Tayeb, fa in kunna ay alawlad, watoto hawa wakiwa nisaan, sasa mtu kaacha wanawake watupu, faqat fawqa thnatayn, zaidi ya wawili, falahunna thulutha ma tarak, wana wao wanawake hawa wawili thuluthu mbili kile kilichoachwa na huyu jamaa. Hawajachukua mali yote, thuluthu mbili. Kwa nini basi asichukue mali yote? Ndio wao tu peke yao. Mungu kagawa hivi. Hii thuluthi inakwenda wapi iliyobaki? Thuluthi inakwenda kwenye Baitul Mali, in intazama amruhu, ikiwa jambo lake lipo uadilifu Baitul Mali. Haipo tena, kuna masala turadi. Masala turadi kila mwenye funga anarudishiwa isipokuwa mume na mke. Masala turadi kwao hakuna. So mirathi kuna masala turadi. Naam. Fa in kunna ay al-awlad nisaan, wakiwa ni wanawake fakat peke yao, fawqa thnatain, lakini zaidi wawili, falahunna thulutha, wana wao thuluthu mbili, tuthali itakuwa ni yao, ma taraka, kile alichokiwacha, ay almayit, wa maiti. Wakadhali ithnatani, na vile vile wanawake wakiwa wawili, si lazima wawe zaidi ya wawili, hata wakiwa wawili watachukua hiyo thuluthu mbili. Mtu kafa kaacha mabinti wawili tu basi watachukua thuluthu mbili. Alafu kuna mkewe, na mke atapata thuluth kwa sababu hao wanawake washampinga kupata thuluth, atapata thuluth, lakini thuluthu mbili zipo kwa banati wa yule maiti. Wakadhali ithnatani, na vile vile wakiwa wawili, liannahu lilukhtaini, kwa kuwa hiyo pia ni ya ndugu wawili, biqaulihi falahuma thuluthani, kwa neno lake na wana wao thuluthu mbili kwenye ukhtaini, mimma taraka, kwa kile alichokiwacha, fahuma, na hao basi mabinti hao aula, ni bora na wao, ikiwa ukhtaini wametajwa, je, mama binti na wao kupata thuluthu mbili ni aula. Walianna albinta, na kwa kuwa binti tastahiqu thulutha, anastahiki kupata thuluth maa dhakari, pamoja akiwa na mwanamume peke yake. Famaa al-untha aula, ikiwa pamoja na untha ilikuwa ni aula apate thuluth. Vipi tena apate chini hapo? Kwa hivyo kwa wawili watachukua thuluth mbili. Wa fawqa, na hii wa fawqa hii ilipokuja fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn, anazungumzia hii fawqa wa fawqa, qila silatun, wamesema kwamba hii ni sila. Wa qila lidaf'i tawahumi ziyadati nasibi, kila nyingine nasema hii imekuja kwa sababu kuondosha ile tuhuma, kudhania kwamba kuzidi kwa fungu, biziadati aladadi, kwa kuzidi idadi, kwamba kuona kwamba kumbe akiwa zaidi ya watatu ndio watapata thuluthu mbili. Je, wakiwa chini wa zaidi ya watatu, yani wakiwa chini wawili. Sasa hii imekuja ifauka kwa ajili ya kuondosha dhana hiyo. Nimesema waqila lidafi tawahumi ziyadati nasibi bi ziyadati aladadi. Kila nyingine hii fauka imekuja kwa sababu ya kuondosha ile dhana ambayo ya kuzidi kwa fungu kwa kuzidi idadi, yani kuzidi zaidi ya wanawake watatu ndio wakapata thuluthu mbili, bali hata wanawake wakiwa wawili watapata thuluthu mbili, ndio maana yake. Tupo lima fuhima, kwa kile kilichofahamika, Kilichofahamikiwa basi lima fuhima istihqaqu albintaini athuluthain, kwa kustahiki mabinti wawili thuluthu mbili, min ja'ali thuluthi lilwahidati ma'a dhakari, kwa kujalia kwamba thuluthu moja ataipata mwanamke binti akiwa na pamoja na mwanamume mmoja. Kawacha milioni 3, kamwacha binti moja na ibnu mmoja. Hapa masala atakwenda bidhakari mithlu hadhi al-unthayain, huyu binti huyu atachukua milioni 1 na huyu ibnu atachukua milioni 2, ndio thuluthu moja. Sasa imekuja na hii pia katika walivyokuwa wako wawili wamepata hivyo hivyo thuluthu mbili, kila mmoja anapata thuluthu yake kwa vile wako peke yao. Tayeb, wa in kanat almawluda, akiwa yule mwenye kuzaliwa wahidatan, ni wa kike ni mmoja tu. Wa fi qira'ati birrafi, maana qiraa kingine wahidatun badala ya kusema wahidatan, fakana tama na tama na kana hapo itakuwa ni tama, mambo ya nahau. Falaha nisfu, basi ikiwa ni mmoja atachukua nusu. Wali abawaihi, na wazazi wake wawili, baba na mama, yule maiti alikufa. Hiyo dhamiri inarudi kwa yule maiti. Wali abawaihi, na wazazi wake wawili, ai almaiti, yule maiti, wayubdalu minhuma, na ukabadala. Kwa hiyo wayubdalu minhuma, ukabadala hiyo wali abawaihi likulli wahidin, hiyo badala ana kila mmoja katika hao, minhuma, katika hao wawili, asulus, mama atapata sulus 1/6 na baba atapata sulus 1/6 mimma taraka, kwa kile alichokiacha yule maiti. In kana lahu waladu, lakini ikiwa yule mtoto kawacha mtoto, sawa mwanamme au mwanamke, mama atapata sulus na baba atapata sulus, lakini ategemea mtoto yupi. Ikiwa mwanamke, mama atapata sulus, baba atapata sulus, kisha baba atachukua kilichobakia baada yule binti kuchukua ile nusu yake. Binti atachukua nusu yake na mama atachukua sulus na baba atachukua sulus. Sasa kuna kitu kimebakia kitarudi kwa baba. Mbona baba kapewa kingi kuliko mama? Na mama ana haki tatu. Mtume sallam aliulizwa na sahaba, yupi mwenye haki zaidi mimi wa kusubiana naye? Akaambiwa ummuka, thumma man, thumma ummuka, thumma man, thumma ummuka, thumma man, thumma abuka. Kule katajwa mama mara tatu, mbona hapa mama kapunjwa? Si apewe vile vile kama kule ilivyokuwa na hadhi. Hii ndio hikima Mwenyezi Mungu, kwamba huyu baba apate kingi zaidi kuliko huyu mama, na mtoto wa kiume apate kingi zaidi kuliko mtoto wa kike, na ndugu wa kiume pia apate kingi zaidi kuliko ndugu wa kike. Hii ni mipango, ugawaji huu kwa ugawa Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hajagawa mwingine wala hajaita kampeni hapo kwamba labda kumepita ushauri labda. Hii ni amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima ifuatwe, hakuna khiari. Na yoyote atakayenyongeka au atakayekuwa anataka kuibughudhi sheria atakuwa ni mkosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asinyongeke, bali mtu afurahi. Kwani wewe ulikuwa unacho, ulikuwa unafikiria utapata chochote? Wewe ulifikiria baba atakufa mwanzo? Ilikuwa inawezekana hata ukafa mwanzo. Lakini baba Mwenyezi Mungu kamjalia baba kufa akawa na kipato kingi, Mwenyezi Mungu akajalia sasa upate. Sasa imekuwa sasa ulichojaliwa kupata upate, sasa unakitilia tawili, oh, mbona mimi nimepunjwa, mbona mimi hivi? Kwa hivyo haya yote hayatakiwi, lazima tufate ugawaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea kusema fa in lam yakun, asema in kana lahu walad, ikiwa yule maiti ana mtoto dhakarun au untha, mwanamume au mwanamke. Wa nuktatu badali, na hii manake nukta hii ya badal kuonesha ili jambo namna livyo, ifadatu ni kufidisha, kutoa faida, annahuma, kwamba hawa wazazi wawili hawa au hawa mwanamume na mwanamke, la yashtarikani fihi, hawezekani kushirikiana katika hii fungu. Wa ulhika bilwaladi waladul ibni, na imekutanishwa kwa waladi pia ikiwa kwa waladul ibni. Mtu kafa kawacha mjukuu wa mtoto wake wa kiume. Tusikilize vizuri, mtu kafa kaacha mjukuu wa mtoto wake wa kiume, alafu kamwacha na babake na mamake. Kadhia itakwenda hivi, yule mjukuu yule yeye atachukua, atakuwa ni asaba yule, ikiwa ni mwanamume. Baba atachukua sudus, mama atachukua sudus, kilichobakia atachukua yule mjukuu. Kama anapokuwa na nguvu yule mtoto kuchukua, na mjukuu atakwenda vile vile. Na ikiwa ni mjukuu wa kike atapata nusu, mama atapata sudus, baba atapata sudus, na kilichobaki kitarudi kwa baba, kama ilivyokuja katika mtoto wa maiti. Nafikiri tumeelewana eh? Tayib.
Wa ulhiqa bilwaladi waladul ibni, na amekutanishwa na mtoto, mtoto wa mtoto wa kiume. Wa bil abi, na amekutanishwa na baba akiweko jad, babu. Mtu kafa kamwacha babu yake, kamwacha na mamake, kawacha na mtoto wake. Huyu babu huyu anakosa sio? Hakosi huyu. Huyu babu huyu hakosi. Kawacha mtu mtoto wake wa kike, kamwacha na mamake, kamwacha na babu yake mzalia baba. Mtoto wa kike atapata nusu, yule mama atapata sudus, yule babu yule kama anapokwenda baba naye atakwenda hivyo. Unafahamu? Atachukua fungu lake lile, yeye lilobakia lote itakuwa ni lake. Haya, fa in lam yakun lahu walad, jamaa aliyokufa ikiwa hana mtoto, wawarithahu abawahu, lakini wakaja kamrithi wazazi wake wawili, baba na mama fakat, au maa zawjin, au akawa yuko na mume. Aliyokufa itakuwa ni mwanamke. Mwanamke kafa kamwacha babake na mamake, hana mtoto, hana ndugu, akamwacha na mumewe. Haya masala yanaitwa masalatul gharrawaini, yako mawili. Mtu kafa kamwacha baba na mama na mume, au mtu kafa kamwacha baba na mama na mke, ima kafa mume au mke. Haya yote yanaitwa masalatul gharrawaini, masala mawili yenye kung'ara, yana ugawaji wake. Sasa haya akasema fa in lam yakun lahu walad, akitokuwa na mtoto, wawarithahu abawahu, wakamrithi huyo maiti wazee wake wawili, baba na mama fakat, au maa zawjin, au kaongezeka kayuko mume, lakini aliokufa ni mke, fali ummihi bidhammi alhamza wa kasriha, fali ummihi na fali immihi firara min alintiqali, hala kukimbia kutokana na kule kugura, min dhamma, kutoka katika dhamma, ila kasrati lithiqali, kwa sababu uzito, fil mawdhi'aini, katika sehemu hizo mbili. Mambo ya ibara hizi anazifasiri shekhe kutunga wakati, zimeelezwa kwa ufasaha zaidi na kwa wazi katika hashia, mtu akitizama atafahamu. Kwa hivyo fali ummihi thuluth, huyu mama atapata thuluth kwa sababu ile maiti hakuacha mtoto mama, wala hakuna ndugu, mama atapata thuluth safi, kapata kubwa hapa nyingi. Fa in kana na baba atachukua, atakuwa ni asaba, atachukua, atakuwa ni asaba, kilichobaki chote ni chake yule baba. Na ikiwa yuko na mume, mume atapata, kwa vile hakuna mtoto, mume atapata nusu. Mume ana hali mbili, nusu na robo. Pindi akifa mke kawacha mtoto, huyu baba atapata robo, na mtoto yule sawa ni mtoto halali au mtoto wa mwanaharamu, baba atapata robo, sababu yule mama mtoto ni wake, baba tu tena ndo hajulikani. Kwa vile ni mama yule hadithiana na mtoto wake, kwa vile kafa yuko mtoto, mtoto atamrithi yule mama. Kwa hivyo masala yatakuwa mengi, lakini sasa hapa nataja tu kwamba huyu mume anakuwa na hali mbili. Ikiwa mke kawacha mtoto, huyu mume atapata robo. Mke hajawacha mtoto, hata mtoto nje, mume atapata nusu. Na mke pia ana hali mbili, mume kafa hana mtoto, huyu mke atapata robo. Sawa, yuko mmoja, wawili, watatu, wanne, watagawana hiyo robo, ndio nyingi hiyo. Ikiwa ule mume kawacha mtoto na mtoto huyu lazima ni wake, sio mtoto wale watoto nje, alafu mtu asema babake, ali mtoto wake halali kwa ndoa, kawacha awe mwanamume mwanamke, huyu mke mmoja au wengi watapata thumun ndogo hii kuliko ile robo, watagawana wote bisawia. Haitakuwa kwamba ati yule mke wa mwanzo mke mkubwa achukue kingi, sawa sawa bisawia tagawana. Naam, fa in kana lahu, naam, anasema fali ummihi thuluth, ay thuluthul mali, thuluth ya mali, au ma yabqa baada zawji, au kile kilichobakia katika baada ya mume. Na hii itakuwa katika ile masala gharawain, yuko baba na mama na mume, au baba na mama na mke, ndio inaitwa masala gharawain. Sasa ima atachukua thuluthul mali kwa yote, au thuluthul baki baada ya kutoka fungu la mume au fungu la mke, huyu mama ndio atachukua thuluth. Ikiwa hakuna mume au mke, atachukua thuluth mali. Ikiwa yumo mume au mke, atachukua thuluthul baki, yani yule mume au mke atachukua fungu lake, kitakachobakia itagaiwa fungu tatu, ndio inaitwa thuluthul baki, atachukua huyu mama, kisha kilichobakia atachukua mume na ni baba. Tayib, ay thuluthul mali au ma yabqa ba'da zawji wal baqi lil abi, na kilichobakia cha baba. Fa in kana lahu ikhwatun, yule maiti akiwa na ndugu sasa, ay ithnani, wawili, fasaida, na kwenda juu, watatu na kwenda mbele, dhukura wa inatha, wanaume na wanawake, fali ummihi sudus, mama atapata sudus.
Kwa sababu gani? Washakuwa ndugu wamemkinga, wako idadi nyingi, sawa wawili na kwenda mbele, wao wa kiume wao wa kike, hapati tena thuluth wala pata thuluth. Fali ummihi thuluth, ana mama yake yule kupata thuluth. Walbaqi lilabi, kilichobakia cha baba. Hawa ndugu wala shay'a lilikhwa, hawa ndugu hawana kitu. Itakuwaje? Basi tena wao walie tu na wamrehemu ile maiti. Basi ile ndio kwa lao, wasikitike wamrehemu maiti, lakini hawana kitu chochote pale. Ule udugu bali haunufaishi kwao, kwa sababu yuko baba ambaye na wao ni baba yao. Itakuwaje wagani na baba yao? Unafahamu? Maluka anta wa maluka liwalidika au liabika. Mtume sallallahu, wewe na mali yako ni sababu yako. Sasa hapa hawa ndugu hawa maskini hawana kitu, wao walie na muombe rehema mzee ndugu yao yule basi, alafu ikiwezekana wamnyatie baba, tugie basi na sisi kidogo, watafungu kubwa mzee wetu, tugee na sisi kidogo basi. Sasa baba akiwa na huruma tu hapa, amesemaje? Anaweza kusogea kwa njia kama hiyo, watoto kika vizuri, baba tu hapa ikiwa matata matata, ambaye subirini bwana, nasubiri aondoke mwingine katika nyinyi pia nikuritini. Haya basi, wala shay lil, hakuna kitu kwa ndugu. Wa irthun man dhukira ma dhukira, wa irthu man dhukira ma dhukira, na kurithi kwa walotajwa ma dhukira ni hii namna ambayo ndio iliyotajwa. Asija kageuza mtu akataka kurithisha vingine au kurithi vingine. Hivi ndio alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa irthu man dhukira, na kurithi kwa waliotajwa, ma dhukira ni hivi ilivyotajwa, min ba'di tamfidhi wasiyati, baada ya kupitisha wasia. Kwanza wasia upite, kama kuna rehani ikagombelewe, kama kuna deni lilipwe, kama kuna zaka tekelezwe, kama hakwenda hija aendewe hija, kisha hakuna lolote tena. Sasa paka hivi watu warithi, vinginevyo watu watakuwa wamedhulumu, na dhulmu dhulumatu yawm alqiyama. Yeyote anajiona anafanya mambo kwa hodari, kwa nguvu, anajiona ndio akili zake, anakwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu kuhusu mambo ya ugawaji, atapata tabu mtu akhera. Maana anachukua kitu anakipeleka pale si pake. Tayib, min ba'di wasiyati, baada ya wasia, baada ya min ba'di tanfidhi wasiyati, baada ya kupitisha wasia. Yusi bil bina'i lil fa'ili, yani yusi wal maf'uli au bina al maf'ul, kasema yusa biha au kukusiwa kwa wasia, au qadha ile, au baada ya kupitisha deni, kama ilikuwa na deni pia lilipwe deni, kisha watu ndio warithi alaihi deni kwa juu yake yule maiti. Wa taqdimu alwasiyati ala deni, hapo umetangulizwa wasia juu ya deni. Wa in kanat muakharatan, japo kwamba huu wasia unakalia mwisho baada ya deni, deni linatanguliza mwanzo, wasia ndio unakuja mwisho. Anhu, kutokana na hilo deni, fil wafai, katika kulipa. Kwa sababu gani? Lilihtimami biha, imetajwa mwanzo wasia kwamba watu waufanyie ihtimamu, wasipuze wasia alioweka maiti. Maiti kaweka wasia, mpitishiwe jambo langu fulani, nifanyiwe kadha, upitishwe wasia kama alivyotaka na kama sheria inavyokubali. Sio kwamba akipitisha wasia anavyotaka yeye, kuna mipango yake. Huwezi kuhusia kwa mtu ambaye anakurithi. Huwezi kuhusia zaidi ya thuluthu. Wana haki warithi kuzuia kilichozidi. Wana haki warithi kuhusia ndani ya ambaye ni mrithi, wana haki kusema hapana, hapa tutagawana kama urathi, wewe habari ya wasia tutaki. Wana haki warithi. Na ikiwa amehusia kwa mtu nje zaidi ya thuluthu, wana haki kuzuia kilichozidi zaidi ya thuluthu. Haya yote hayajulikani isipokuwa ndani ya fiqh. Wakijishughulisha tu kusoma fiqh itakuwa mepesi kwao. Kurithi pia ni fiqh. Kwa hivyo ni jambo muhimu watu, na alhamdulillah shekhe wetu hapa Sheikh Aliani hafidhahullah waraahu, Mwenyezi Mungu ampe shifa na siha, kaisomesha sana fani hii kwa njia ya Kiswahili. Wengi wamesoma, wamehitimu mara kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wengi kawatoa wanaojua mambo ya mirathi, kafanya kazi kubwa na tosha yeye kishatumikia Uislamu kufanya kazi hii. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatakiwa ndani ya nyumba aweko mtu anajua mambo haya. Asijengikiwa watu tena ikawa sana wapelekana pahala na kutoka na aibu. Ndio kwa kuja kesi wale utamfikiri yule anataka dhulumu wenzake bwana. Aibu inakuwa. Lakini akiwa yupo mtu ndani ya nyumba anajua hii kazi, basi stara imepatikana. Naam. Abaukum, baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu. Anasema mubtada khabaru, khabari yake la taduruna ayyuhum aqrabu lakum, hamujui yupi wao aliye karibu kwenu nyinyi nafaa kwa manufaa.
Fi dunia, katika dunia, wal akhirah au al akhirah wa khaira. Fadhannu, basi yule mwenye kudhania, anna ibnahu, kwamba mtoto wake, anfa'u lahu, kwamba ndio mwenye manufaa zaidi kwake, fayutihi almiratha, akampa yeye mirathi, fayakunu alabu anfa, akaja katokeza baba kumbe ndio manufaa zaidi kwake kuliko yule mwana. Unaona mambo hayo? Wabilaksi, na kinyume chake, kuna mtu anabaki akaona huyu baba ampe kingi, amnyime mtoto, kumbe huyu mtoto ndio atakuwa na manufaa naye zaidi kuliko babake. Sasa hii ni mipango Mwenyezi Mungu anaielezea mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Wa inma, hakika si lingine, alalimu bidhalika, anayejua haya Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa faradha lakum almirath, amekufaradhieni nyinyi, amekugawieni nyinyi hii mipango ya kurithi, faridhatan, ni fungu hilo, min Allah, kutoka Mwenyezi Mungu. Ay mafulu li fi'l mahdhuf qaddarahu biqawli faradha lakum miratha faridhatan, amekugawieni nyinyi Mwenyezi Mungu amewafaradhia nyinyi mirathi kwa ni fungu hilo, min Allah, kutoka Mwenyezi Mungu. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, kana awe, sio kwamba kana alikuwa au amekuwa, awe mpaka hivi sasa, aliman, maana hakuacha kuwa hali kwa ni mjuzi, bi khalqi, kwa jua viumbe vyake, hakiman, yani mwenye hikma, fima dabbara, katika yale aliyoyapanga, lahum, kuwapangia waja wake, ay lam yazal muttasifan bidhalika, hakuacha kuwa mwenye kusifika kwa hali hizo. Takomea hapo, wakati umekwenda, lakini ilikuwa hapana budi hii aya yote tuisome, tusikatishe. Kuna leo ina mambo haya, mnasaba mambo ya leo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie tufate hizi amri zake na tujiepushe na makatazo yake. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.